Suratul Hujurat imeteremka Madina. Imeanza sura hii kwa kuwakataza waumini kuhukumia kitu kabla Mwenyezi Mungu na mtume wake hawajaamrisha, na pia wasinyanyue sauti zao juu ya sauti ya Nabii sallallahu alaihi wasallam, na imewasifu wale wanaoteremsha sauti zao mbele yake, na imewalaumu wanaokosa adabu wakampigia kelele Mtume sallallahu alaihi wasallam nyuma ya vyumba, yaani naye yuko ndani nyumbani kwake. Kisha ikawaamrisha waumini wahakikishe habari za wapotovu na wachache wa imani, na ikawaamrisha wenye madaraka nini la kutenda wanapopigana makundi mawili ya waumini wenyewe kwa wenyewe. Na imewakataza waumini wasifanyiane kejeli wao kwa wao, na imewakataza wakaazi wa majangwani kudai kuwa wana imani kabla haijatua hiyo imani katika nyoyo zao. Kisha sura imebainisha ni nani hao waumini wa kweli, na ikahitimishia mazungumzo kwa kukataza kumsimbulia mtume wa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kusilimu kwao. Na ikabainisha kwamba hakika aliyefanya hisani juu yao ni Mwenyezi Mungu kwa kuwaongoza kwenye imani, ikiwa wao ni wasema kweli katika madai yao.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم.
Enyi mlioamini, msitangulie mbele ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, na mcheni Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia, mwenye kujua.
يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون.
Enyi mlioamini, msinyanyue sauti zenu kuliko sauti ya nabii, wala msiseme naye kwa kelele kama mnavyosemezana nyinyi kwa nyinyi. Visije vitendo vyenu vikaharibika na hali hamtambui.
إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم.
Kwa hakika wanaoteremsha sauti zao mbele ya mtume wa Mwenyezi Mungu, hao ndio Mwenyezi Mungu amezisafisha nyoyo zao kwa uchamungu. Hao watakuwa na maghfira na ujira mkubwa.
إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون.
Hakika hao wanaokuita nawe uko nyuma ya vyumba, wengi wao hawana akili.
ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم.
Na lao wao wangelingojea mpaka uwatokee, ingelikuwa kheri kwao. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye maghfira, mwenye kurehemu.
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Enyi mlioamini, akikujieni mpotovu na habari yoyote, ichunguzeni. Msije mkawasibu watu kwa kutoa jua, na mkawa tena wenye kujuta kwa mlioyatenda.
واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون.
Najueni kuwa mtume wa Mwenyezi Mungu yuko nanyi. Lau angelikutiini katika mambo mengi, bila shaka mngelitaabika. Lakini Mwenyezi Mungu amekupendezeeni imani na akaipamba katika nyoyo zenu na amekufanyeni muuchukie ukafiri na upotovu na uasi. Hao ndio waliongoka.
فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم.
Kwa fadhila za Mwenyezi Mungu na neema zake, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua, mwenye hikma.
وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين.
Na ikiwa makundi mawili katika waumini yanapigana, basi yapatanisheni. Na likiwa moja la hao linamdhulumu mwenziwe, basi lipigeni linalodhulumu mpaka lirejee kwenye amri ya Mwenyezi Mungu. Na likirudi, basi yapatanisheni kwa uadilifu na hukumuni kwa haki. Hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wanaohukumu kwa haki.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Hakika waumini ni ndugu, basi patanisheni baina ya ndugu zenu na mcheni Mwenyezi Mungu ili mrehemewe.
يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن. ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
Enyi mlioamini, wanaume wasiwadharau wanaume wenzao, wala wanawake wasiwadharau wanawake wenzao. Huenda hao wakawa bora kuliko wao. Wala msivunjiane heshima, wala msiitane kwa majina ya kejeli. Ni uovu kutumia jina baya baada ya kushaamini. Na wasiotubu, hao ndio wenye kudhulumu.
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
Enyi mlioamini, jiepusheni na dhana nyingi, kwani baadhi ya dhana ni dhambi. Wala msipelelezane, wala msisengenyane nyinyi kwa nyinyi. Je, yupo katika nyinyi anayependa kuila nyama ya nduguye aliyekufa? Mnalichukia hilo. Na mcheni Mwenyezi Mungu, Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kupokea toba, mwenye kurehemu.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Enyi watu, hakika sisi tumekuumbeni kutokana na mwanamume na mwanamke, na tumekujalieni kuwa ni mataifa na makabila ili mjuane. Hakika aliye mtukufu zaidi kati yenu kwa Mwenyezi Mungu ni huyo aliyemcha Mungu zaidi katika nyinyi. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua, mwenye habari.
قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم.
Mabedui wamesema, tumeamini. Sema, hamjaamini, lakini semeni tumesilimu. Kwani imani haijaingia katika nyoyo zenu. Na mkimtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, atakupunguzieni chochote katika vitendo vyenu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون.
Hakika waumini ni wale waliomwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, tena wasitie shaka kabisa, na wakapigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa mali yao na nafsi zao. Hao ndio wa kweli.
قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم.
Sema, ati ndio mnamfundisha Mwenyezi Mungu dini yenu na hali Mwenyezi Mungu anayajua ya katika mbingu na ardhi, na Mwenyezi Mungu anajua kila kitu?
يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين.
Wanakusimbulia kuwa wamesilimu. Sema, msinisumbulie kwa kusilimu kwenu, bali Mwenyezi Mungu ndiye aliyekufanyieni hisani kwa kukuongoeni kwenye imani ikiwa nyinyi ni wa kweli.
إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون.
Hakika Mwenyezi Mungu anajua siri za mbingu na ardhi, na Mwenyezi Mungu anayaona miyatendayo.